Tunapiga story na Belle 9 kuhusiana na muziki wake, lakini pia tunazungumzia issue nzima ambayo leo imemleta kusini mwa Tanzania. Of course, pale Westgate pia leo kinawaka ile mbaya. Jambo la msingi ushaambiwa nini cha kufanya, lakini niko na moja kati ya brothers ambao ni wawakilishi kutoka pale Westgate. Kwa niaba, njoo zungumze jambo. KC Dozen, the legend brother. Karibu sana pia.
Mzee nani?
Mzee? Nyanyue tu hiyo bro, haina noma, haina noma, haina namna. Ni aje lakini bro?
Yeah, inakuwaje mzee?
Shwari kabisa.
Kama kaa.
Long time.
Yeah, of course kitambo, lakini ndo kama hivyo tupo, harakati zinaendelea mzee.
Naona ujio huu sio wa verse moja.
Basi unajua ndugu yangu tena Belle kama kawaida ni mtu fulani ambaye ana kitu kikubwa sana. So tumeona sio mbaya tukija naye tena inakuwa imekaa poa zaidi.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Lakini pia tunatamani watu wafahamu why mmemselect Belle, japokuwa amesema ana kitu kikubwa, lakini ni vitu gani vilichangia nyewe mkaona Belle ana deserve kuja Swax?
Of course Belle ana deserve kuja Swax kwa sababu pia ana playlist ambayo inaweza ikamfanya mtu yoyote akaenjoy.
Okay.
Hiyo ndo sababu kubwa ya kwanza. Lakini pili pia kama unavyomsikia amekwambia mtaji watu, na mtaji watu ndo pamoja na sisi kina KC nani hivyo.
Yeah.
Yeah man.
Oh yeah.
Bila kusahau pia brother Dennis is my long time brother. Yani tokea naanza ule wimbo wangu unatoka, yeye ananipigia simu like, "Hey bana, nahitaji wimbo wako ni upate tufanye interview."
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo amekuwa mtu ambaye yuko supportive since day one.
Yeah, D Zonga bana, makofi kwake bwana, safi kabisa.
Yeah man.
Safi. Brother D Zonga, maua yako haya bana. Respect to you brother. Unafanya kazi nzuri pia.
Nidhamu.
Nidhamu eh?
Yaani naomba niibie kidogo dakika moja nielezee Bele.
Eh. Okay.
Sogea KC.
Sogea karibu.
Kati ya wasanii ambao kiukweli wana nidhamu ya kutosha, dogo na nidhamu.
Yeah. Okay.
Yaani siwezi kusema na hajawahi kubadilika.
Yeah.
Ya, kuna tukio moja alisha kulifanya mimi nikalikataa.
Yeah.
Hapo ndipo ambapo tulijengana heshima mimi na Belle. Yeye mwenyewe anajua kama atalisimulia asimulie, lakini mimi nisema kwamba nidhamu.
Okay.
Yaani huwa mara nyingi wanatania wanawasisitiza kuhusiana na nini?
Nidhamu.
Nidhamu, ya, nidhamu, upendo ndio kitu ambacho kinafanya watu mtengeneze mtaji watu.
Oh yeah.
Ni hayo tu.
Sawa sawa. Bana, hapo ni D Zonga amezungumza kwake. Turejee kwako Mr. KC bana.
Yeah.
Pia utaratibu utakuwaje leo na vitu gani mtatuofa pale Westgate ambavyo si hatujavizoea kuviona, ni vitu gani hivyo?
E bana, kubwa zaidi nafikiri kwanza show nzima, title ya show inaitwa Old Swax White Party, au sio?
Okay.
Yeah, design kama tunakuwa tunafanya party fulani hivi ambao siku ya leo tutakuwa na dress code.
Okay.
Nazungumzia tutavaa rangi nyeupe sana pale ndani, patawaka sana.
White.
Hilo la kwanza.
Okay.
Lakini la pili pia tutakuwa na burudani za kuchosha. Niko na mtu mzima DJ Suma, niko na DJ White B International, nadhani unajua.
Yeah, sure.
Vurugu ni kama zote, au sio?
Oh yeah, yeah.
Lakini kubwa zaidi Belle 9, Belle 9 kutoka Vitamin Music, all the way from Moro City, the city without ocean.
Yeah. Tuko naye. Yeah.
Umenisoma mzee wangu.
Yes, I.
Ya, kwa unyama ni kama hivyo. Lakini pia huduma nyingine kama kawaida, vinywaji vya kutosha kwa bei ambayo ni affordable.
Uh-huh.
Nazungumzia bei ambayo unaikuta mtaani, tunakuwa tunaenda sawa.
Yeah.
Ki VIP zaidi, kuna meza za watu pale.
Okay. Yeah.
Leo inakuwa tofauti kidogo, kuna watu wana meza zao VIP.
Okay. Oh yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo ukija ukikaa pale una crew yako, unakuwa na meza labda SJ crew imekaa pale, imekuwa reserved kabisa kwa ajili ya SJ na kampani yake.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Na kampani yake pia.
Yeah man.
Kwa mtu anapata nafasi ya kuiona show mwanzo mwisho. Shughuli inaanza saa ngapi?
Sahihi kabisa. Shughuli kama kawaida yetu sisi saa 1 milango iko wazi.
Okay.
Lakini time za show si unajua mzee. Ni kuahidi tu kwamba hatutoboa. Hatutoboa.
Hatutoboa kabisa.
Hatutoboa kabisa.
Maana kuna zile unakuta msanii anachelewa kuingia kwenye show, watu wamesha
Kuna vitu vingi zaidi vitafanyika mnavyoweza kufanya wewe, hata msanii akichelewa kwenye show bado still ukaendelea kuenjoy.
Uenjoy.
Yeah man.
Kuna vitu.
Sawa, neno moja pia kwa mashabiki.
Elewa neno kuna vitu.
Kuna vitu.
Yeah.
Kuna vitu.
Au sio?
Yes I. Neno moja bana kwa watu ambao wanakusikiza pia KC.
E bana, neno langu kubwa zaidi ni kuwakaribisha zaidi watimbe pale Westgate Unyamwezini tunapaita, si unajua tena eh?
Yeah.
Ya, kwa sababu burudani ya leo sio ya kukosa mzee wangu.
Yeah.
Wajiache wapendeze sana kwenye mawhite, lakini kubwa zaidi tuna mazawadi zawadi kwa watu ambao watakuwa wamependeza katika ile dress code.
Okay.
Kama kuna couple watapendeza pia kuna zawadi yao, lakini mtu mmoja ambaye atakuwa kinyamwezi zaidi pia ana zawadi yake.
Okay.
Yeah man.
Najua mnaingia kwenye PA muda si mrefu sana. Thanks for your time brother.
Yeah, of course, kweli. Okay, thanks too bro.
Sawa, turudi kwako Belle 9. Lolote kuambia fans wako ambao wamekuwa wanakusikiliza kutoka kusini mwa Tanzania, lakini pia najua una joint yako mpya, una ngoma mpya pia umefanya, lolote pia la kuweza kushare na shabiki zako.
Yeah. Yeah, sure. Kikubwa waje pale kuona utofauti wa performance ambayo waliona last time na leo.
Yep.
Tumeupdate sana, uwezo ni mkubwa wa kuweza kudeliver kile ambacho mashabiki wanakitarajia au ambacho wanakiona mbali sana.
Yeah.
Kwa sababu tumekuwa na performances za aina tofauti.
Okay.
Kwa hiyo leo dozi itaendana kulingana na wagonjwa hali yao.
Yeah. Oh yeah. Full dose yani.
Yeah man.
Vitamin music naipata leo.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Safi kabisa bana. Tunashukuru sana bana Belle 9 kwa kuweza kuwepo hapa. Kuna swali moja hapa nilikuwa nataka Kukuuliza kuhusiana na umoja wa wasanii kutoka Morogoro. Kuna wakati mlikuwa mnafanya kazi za pamoja kama ambavyo Kigoma All Stars pia walikuwa wanafanya.
Yeah.
Kwa sasa hatuzisikii hizi joint kama hizi hapa.
Ndio.
Shida nini?
Okay, hakuna shida yoyote.
Yeah.
Unajua project ambazo zinakuwa za umoja, kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa niko tulipokea simu ambayo ilikuwa itoka kwa mkubwa fulani hivi ambaye siwezi kumtaja.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni kama tulikuwa tunapata muongozo kutoka kwa wakubwa.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwa sababu ilikuwa inawakilisha home.
Okay.
Lakini sisi umoja ule wa umoja, kusema kwamba ni umoja, sisi umoja huwa upo kila siku.
Wenyewe. Okay.
Lakini tukiwa tunaziendea project kwa ukubwa wetu, mimi na wasanii wengine wa Morogoro, ni lazima kuwe na mpango mkakati wa namna itaanza project, itapotoka na itapoishia.
Okay.
Lakini tuko vizuri, tuko in touch. Stamina mara mwisho nimeongea naye juzi tu hapa wakati nakuja huku, na yeye akawa ananiambia naenda Morogoro.
Yep.
Kwa hiyo ni kitu ambayo umenipa kama wake up call na mimi nitaifikisha. Kwa hiyo yes bro, uko on the track vizuri.
Oh yeah. Oh yeah. Shukran sana.
Yeah man. Kwa hiyo ni wazo zuri kuweza kukumbusha.
Yeah. Okay.
Lakini ile ambayo tuliifanya ilikuwa iko chini ya wakubwa.
Yeah. Ah, okay.
Na ilikamilika ikaisha, na sisi umoja wetu uko vile vile, hata ile project kabla haijatokea we good.
Oh yeah. Thanks for your time bana Belle 9. Tuna maswali mengi ya kupiga naye lakini wakati mwingine tutapiga. Jamani leo tukutane Westgate au sio? Milango shaambiwa wazi.